Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo ni zamu ya kijiji kinaitwa Kalachi, kipo kaskazini mwa Kazakhstan. Hichi kijiji bwana, mwaka 2014 kulizuka ugonjwa wa ajabu uliopewa jina la Sleep Halo. Yani ilikuwa mtu akilala leo anakuja kuamka baada ya wiki 2 au wiki 3 na maisha yanaendelea. Nusu ya wanakijiji wote walipatwa na hili tatizo la ajabu. Hichi kijiji kinapatikana katika mkoa wa Akmola kaskazini mwa Kazakhstan na kina idadi ya watu takriban 1000 hivi. Mwaka 2014 katika kijiji hiki kuliripotiwa kuzuka ugonjwa wa ajabu uliopewa jina la Sleep Halo. Ukiwa unaumwa na ugonjwa unampelekea mtu kulala kwa siku kadhaa au hata wiki kadhaa, kisha baada ya wiki hizo anaamka. Unaambiwa hakuna mtaalam aliyejua kwa haraka ni kwa sababu gani, lakini mwaka huo wa 2014 nusu ya wanakijiji wote walipatwa na ugonjwa huu wa ajabu. Yani ilikuwa kwa mfano ugonjwa huu ukikupata unalala leo, kisha unakuja kuamka baada ya wiki 2 au hata wiki 3 na maisha yanaendelea kama kawaida. Inaelezwa kuwa kwa mara ya kwanza kabisa ugonjwa huu ulianza kuonekana March 2013 katika kijiji hicho ambacho watu 152 walikutwa na hali hiyo. Kufikia mwaka 2014 zaidi ya asilimia 50 ya watu wote wakawa na hali hiyo. Baadaye ukapotea, lakini ukarudi tena mwaka 2015. Wataalamu kutoka nchini humo walikuja na majibu ya uchunguzi wao juu ya tatizo hilo na wakasema kuwa inawezekana hali hiyo inatokea kufuatia kuwapo kwa mgodi wa madini ya uranium uliopo karibu na hicho kijiji, hivyo hewa inayotoka katika mgodi huo inasababisha hali hiyo. Wanasema kwamba katika mgodi huo kulikuwa kunatoka hewa za carbon monoxide na hydrocarbons kwa wingi, hivyo kupelekea kiasi cha hewa ya oxygen kuwa kidogo sana. Lakini swali likaja, ni kwa nini hali hii itokee katika kijiji hicho tu na haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote, ilhali madini ya aina hiyo yanachimbwa pia katika maeneo mengi tu duniani? Hakuna aliyekuja na majibu mengine tofauti na hayo. Hii ni hashtag usichukulie poa.